Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwa ukifuatilia peji hii ukijifunza kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana. Nami ni mtumishi wa Mungu Junior Wise Prophet ambaye Mungu amenipa neema kama aliyokupa wewe, amenipa neema kwa ajili ya kusema habari zake na kusema yale ambayo yako sirini ambayo yanatakiwa yapate kusikika ili sisi watoto wa Mungu tuelewe namna gani ya kwenda. Kwa Mungu akubariki sana. Siku ya leo nimekuja kuleta unabii wa mwezi wa 8. Nimekuwa nikitoa unabii kila mwaka na kila mwezi kwa njia ya live, lakini leo nimekuja kwa njia ya video ya kawaida ambayo hii unaoitazama wewe, kwa sababu kuna tatizo lilitokea kwenye video za live, nyingi zilifutwa ambazo za unabii wa nyuma nyingi sana zilifutwa. Kwa hiyo nimeamua kutumia njia hii. Kwa hiyo barikiwa pia kwa njia hii wewe uliozoea live, kwa sababu pia ni njia ambayo yote kwa yote utukufu wa Mungu unadhihirika. Kwa leo nimekuja na unabii wa mwezi wa 8 ambao haya ndiyo mambo ambayo yamejiandaa kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya kutokea. Mambo mengi nimekuwa nikiyasema yakitokea mengi sana. Mpaka kuna mmoja akasema, mtumishi, kila unapoongea mabaya kwani yanatokea? Kwani haiwezekani kuomba kwamba tuombe tuyapinge? Uwezekano ya kuomba na kuyazuia yapo, kwa sababu haya mambo tunapoyaleta haimaanishi kwamba tunapoongea tunaongea kwamba tunataka yawe. Yaani manake ni picha ya ulimwengu wa roho inayokuja ambayo Mungu huifunua kwa watumishi wake. Kama wewe ulivyopewa kipawa fulani, ambapo kama mimi ambapo hicho kipawa nimenyimwa, na wewe kuna kipawa ambacho utakuta huna, mimi ninacho. Ndiyo iko hivyo hivyo kwamba kama wewe unapopata mafunuo kwenye kitu fulani, ndivyo Mungu nami ananipa mafunuo kwenye mambo fulani. Kwa hiyo ninapoyasema haimaanishi nayatabiri yawe, bali ninaongea yanayokuja na yatakayotokea ambayo ndiyo yameratibiwa. Kwa hiyo tunatakiwa tuombe ili kwa ajili ya kuzuia na kuharibu yale ambayo ni mabaya ambayo hayafai juu ya taifa letu. Mungu abariki. Niliona pia kuna waombaji kwenye magrupu mbalimbali huwa wakichukua unabii na kushare. Niliona wakiomba waombaji ambao wanasimama juu ya taifa, kwa sababu wameona mambo mengi sana nikiyasemaga kwamba yatatokea kwa siku fulani, na kweli yanatokea kwa mwezi na kwa mwaka husika. Basi leo nimekuja na mambo ambayo Mungu amenipa kuyaleta kwako. Yesu Kristo akupe neema ya kuelewa haya, ya kufahamu na jinsi ya namna ya kuomba. Mwezi wa 8 ni mwezi ambao sio mzuri sana, kwa sababu ni mwezi ambao una mambo fulani mabaya mengi yatakuwa yanasukwa na yaundwa. Ni mwezi ambao tujiandae kwa magonjwa. Magonjwa yatakuwa mengi, yani watu wengi tunaweza tukawapoteza kwa magonjwa. Kuna mengine nitakuwa nasema tu kwa haraka haraka ili niyawahi yale ambayo ya kuielezea. Kwa magonjwa yatakuwa mengi. Mwingine anasema, mtumishi wa Mungu, magonjwa mbona kila siku yapo? Ni kweli yapo. Kuna kipindi pia niliongea juu ya kwamba magonjwa yatazuka, yatalipuka. Na kweli yalilipuka magonjwa fulani ambayo yalisikika da, na mengine utakuta ya kulipuka. Na nikasema hivi, inawezekana wengine wasinielewe ninaposema magonjwa, wengi watakuwa watazukiwa na magonjwa na kufa na magonjwa wengi. Wengine wanasema kwani magonjwa mbona kila siku watu wanakufa na magonjwa? Ndiyo. Hata Yeremia alikuwa anatabiri habari za vita, sio kwamba vita vilikuwa havitokei, vilikuwa vinatokea. Lakini ukiona Mungu anasema, manake hivyo vita au hayo magonjwa yanaongezeka zaidi, yani inakuwa sio ile hali ya kawaida iliyozoeleka. Si tumeelewana vizuri watoto wa Mungu? Kwa hiyo kuna magonjwa yatainuka na kuwaua watu kwa ghafla ghafla. Na niliposema kipindi kile pia nikasema ushahidi watakao kuwa nao ni watu ambao ni madaktari ambao wananisikiliza hapa. Wataona kwenye hospitali yao wagonjwa wameongezeka na wengi wao wakiletwa wakifa. Yaani wanapoletwa hawakai sana, unakuta wanakufa. Hilo jambo la kwanza. Uchumi kudhoofika na hasara juu ya taifa na uharibifu. Kuna uharibifu na hasara ambayo itatokea au inalenga kutokea taifa na ambayo itatikisa uchumi, yaani uchumi utakuwa hauko vizuri. Hawa sasa mambo kama haya, wengine walio kwenye nyadhifa mbalimbali wataona, lakini wengine utakuta hawataona. Lakini kuna vitu vinaweza vikatokea kabisa ambao ukaona kabisa kwamba kweli jambo la uchumi itakuwa. Kwa hiyo ni mwezi ambapo uchumi utatikiswa kwa sababu kuna hasara zitatokea ndani ya taifa. Yaani vitu ambavyo vinamilikiwa na serikali, kuna hasara za uharibifu vitatokea. Kuna mambo ya uharibifu yatatokea yatakayopelekea uchumi kutikisika, uchumi kuyumba na uharibifu juu ya taifa. Inachofuata ni misuguano juu ya viongozi. Misuguano hii itapelekea wengine kupanda, wengine kushuka.
Kuna misuguano ambayo ipo inakuja, ambayo hiyo misuguano itakuwa wazi, ambayo itapelekea wengine kutangazwa kukaa kwenye nafasi fulani na wengine kuondolewa, wengine kutangazwa, wengine kuondolewa. Haya ndiyo mambo yajayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna wengine wataondolewa, wengine watawekwa kwenye nafasi fulani, lakini hawatatoka kwa amani, watatoka kwa misuguano. Yaani wanatoka, lakini kuna namna maumivu wako nayo. Maanake wanapotoka wanaweza wakaanzisha vitu vingine na watu tukaviona, wanaweza wakaanzisha namna yao nyingine na watu tukaona. Msiba juu ya kiongozi anayefahamika sana. Kuna mauti ambayo inalenga juu ya taifa, lakini inalenga kiongozi au viongozi. Kuna mauti inatembea, lakini italenga juu ya viongozi, yani viongozi fulani. Kuna kiongozi usishangae kabisa akaondoka, ambaye ni kiongozi anafahamika, yani kabisa hilo lipo na linakuja. Dhoruba juu ya viongozi, hii inatofautiana juu ya kidogo. Hii juu kidogo nimekwambia watakuwa wengine wanapanda, wengine wanashuka. Dhoruba juu ya uongozi naongea ni dhoruba ambayo itapelekea sasa mpaka wengine kuingia vita ya kimwili, yani vita fulani ya kimwili wataingia vita ya fulani ya kimwili ambayo itapelekea shida. Yani kuna dhoruba ambayo inakuja juu ya viongozi itakayotoa matukio fulani mabaya, yani ile dhoruba ambayo inapita juu yao itazaa, yani mioyo yao itabadilika, wataanza kutengeneza matukio mabaya juu yao wenyewe kwa wenyewe, itazaa matukio mabaya juu yao wenyewe kwa wenyewe. Haleluya, wenyewe kwa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini naofuata ni machozi juu ya kiti cha urais. Machozi. Kuna mambo magumu au kuna vitu vigumu ambavyo vitakwenda kutokea, maombolezo ambayo yatafanya kiti cha urais kitoe machozi. Kuna maombolezo fulani yanakuja, yani inawezekana kabisa tegemeo likavunjwa. Kuna maombolezo ambayo yanakwenda kukuta kiti cha urais. Haya ni mwezi wa 8. Nimesema labda watu waombe Mungu aghairi au aongeze muda fulani kwa ajili ya hao ambao kama yanakuja hayo mambo kwa ajili ya mapigo ya Mungu kwamba wabadilike. Ni neema tu itokee. Maombolezo yanakuja juu ya kiti cha rais. Kuna machozi yatatilika kwenye kiti cha urais. Machozi, machozi. Inawezekana kabisa watu muhimu wa kiti wakaguswa, yani watu muhimu wa kiti wakaguswa, ambao inawezekana kabisa wanafanya kiti kiwe imara. Sasa naingia ndani ya Zanzibar. Zanzibar kuna roho ya ajali ambayo itagharimu maisha ya watu wengi sana. Hili kanisa tunataka tuombee kuhusu kwenye bahari, usafiri wa bahari, wa nchi kavu, anga, lakini hii roho inazunguka Zanzibar sana sana. Zanzibar ndio inazunguka sana, yaani ajali itakayomaliza wengi sana. Lakini pia kuna majanga ya asili ambayo pia yanapangiliwa kutokea kwa ajili pia ya kumaliza wengi sana. Sasa inawezekana kabisa ikawa katika mfumo huu. Ninaposema hivi mwingine anasema sasa inawezekana sasa umeona kwa namna gani? Huwa napenda kusema kuna kipindi fulani nilikuwa natoa unabii, nataja na mkoa fulani, mkoa fulani. Jamani, Jumatatu mkoa fulani kuna hii BCD. Na vitu vinatokea na vinatangazwa. Ajali ambayo unakuta inatokea ni ajali inakuwa mbaya zaidi. Sasa nilipokuwa natoa paka na tarehe fulani hivi na hivi, nikaona Mungu akaniambia kuzimu ni kama kuna watu wakiomba kuzimu inagundua kama target fulani zimewekwa kwenye zile tarehe ambazo umezitaja. Nishukuru sana, kuna watu mwenye niona kwenye group kama nilivyosema, nikuta wanaomba, wanachukua watu wa maombi wanaomba. Kwa hiyo kule kuzimu inajaribu kuchengesha, lakini majira huwa ni yale yale, lakini wanajaribu kuchengesha kidogo. Ndio maana ninaposema kuhusu dhoruba itakuja itagharimu wengi. Sasa inawezekana kabisa hii dhoruba ambayo kuzimu imepanga wakaitumia kwenye kuangusha boti, kwenye kuangusha nini, lakini kuna dhoruba imepangwa nayo ifanye vitu, yani tukio fulani, janga fulani la asili, mfano kama vile tetemeko, dhoruba, yani vitu ambavyo vya asili. Nasikia naposema vya asili, ni vya asili vinavyotokana na hali ya hewa, mipanga navyo kuleta mauti kubwa. Lakini kuna kilio kwenye kiti cha mtawala wa Zanzibar, kuna kilio kinamzunguka, maanake kuna maombolezo ya msiba utakaofanya yeye atoe machozi. Nishie kusema hivyo, ni watu wa muhimu kwake ambao wanaenda mauti. Kwa kuna machozi kwenye kiti chake.
Lakini Mungu atusaidie sana. Kwa hayo ni juu ya Zanzibar, tunatakiwa kuomba wakati mwingine za adui, lakini kwa asilimia kubwa ya niliyokuambia hapa kuhusu Zanzibar ni kafara, ni kafara, ni kafara ndio zinalengwa hapa, ni kafara ndio zinatafutwa hapa au zinalengwa hapa kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu. Ni kafara tu, ni kafara ndio zinalengwa mahali hapa. Sasa naendelea kuhusu kuongea kuhusu vyama. Nimepewa vyama kama viwili kuvisemea sana, kimoja nitakigusia. Niliongea juu ya kuhusu Tundu Lissu na ule unabii ukatimia. Nikaongea juzi kutoa uthibitisho na kusema nini kinachofuata. Sasa wengi nilivyoongea akasema kwamba mbona kama unatoa kama ushauri, ni unabii kweli kama ushauri. Sisi tunapoongea kuna vitu tunaongea kwa hekima. Yaani siwezi nikaja kwako nikakwambia hivi na hivi na hivi na hivi hivi mtandaoni hapa, siwezi. Yaani hilo jambo haliwezekani. Nitaongea kwa hekima kwa sababu hekima ina kawaida ya kulinda. Hekima ina kawaida ya kuvuta wengi, Biblia inasema ili wasikilize. Ili ikiwezekana hao wengi waliovutwa wasikilize, inawezekana miongoni mwao ndio wameguswa, wanaposikiliza wanatibiwa vitu fulani vinatibika kwa wanapata uzima. Kwa hiyo ndio maana kuna mmoja nikampa mfano, nikamwambia hata Yesu alipofika Yerusalemu aliulilia tu. Biblia inasema akaulilia Yerusalemu. Yerusalemu, laiti ungejua wewe. Lakini Yesu alikuwa sio kama anaulilia, alikuwa anautolea na unabii. Yaani wengi wanajua unabii sio mpaka useme hivi na hivi. Maana akaniambia mimi ninachojua unabii ni mwezi, mwaka. Ni kweli kabisa. Kuna vitu vingine tunaenda kwa hekima. Tunaongea ni kama vile tunashauri kwamba yani itakuwa hivi, lakini ikiwa hivi itakuwa, lakini ndio tunasema hicho kinachokuja. Yaani mwenye hekima akisikiliza anaelewa hapo kitu gani kimeongelewa. Haleluya. Ndio maana tunahitaji Mungu atupe hekima. Kwa hiyo nikaongea nikasema kwamba mwezi wa 8 ndio mwezi wake anatakiwa yani uhuru fulani upatikane. Uhuru kuanzia wa 8 wa 9 uhuru upatikane. Lakini kama usipopatikana, manake mfano labda akaonekana, chukulie mfano, huu ni mfano kwamba ikaonekana kwamba hana hatia alafu akaendelea kubaki, tutaingia kwenye shida Tanzania. Nimeongelea mfano, lakini ninachojua Tanzania itatenda haki, itafanya haki. Ninachojua Tanzania itafanya haki, lakini kama isipofanyika haki, manake kitakachofuata Tanzania itaingia kwenye shida kupitia huyo mtu. Kwa sababu niwaambie tu, nitakuja kusema vitu fulani siri ambazo zipo za kuzimu, miongoni mwao nitamuongelea pia huyo. Kuna siri zipo ambazo adui anafanya katika ulimwengu wa roho. Nitaongelea siri ambazo wengine masikio yako yatawasha, lakini wewe mwenyewe utagundua kwa sababu kuna vitu utaviona. Kwa huyo ni wakati wake, lakini kama nilivyoongea ni kwamba akiwa huru ajilinde, kwa sababu shetani atamtafuta tena. Nimesema shetani atamtafuta tena, atamtafuta sasa kimwili, yani kimwili. Kwa hiyo sasa hichi chama kiombe kwa ajili ya huyo. Juu ya chama hicho Chadema ndio hayo kwamba wazidi kuomba, kwa sababu kwao pia kuna nguvu inazunguka ya madhara fulani juu ya viongozi wao. Lakini nenda kwenye chama tawala. Mambo haya ndio nimepata mengi mengi ya kuongea, hapo Mungu amenipa mengi ya kuongea juu ya chama hichi. Cha kwanza, dhoruba itapita juu ya uchumi wao. Chama tawala watakumbwa na dhoruba ya uchumi, uchumi utapata mtikisiko, kuondoka kwa watu na kuingia wengine. Yani kuna watu watatolewa kwenye watu fulani, kuna wengine wataingia kwenye hicho chama tawala, wataondolewa. Kuna watu watawekwa kwenye wazao kwenye hicho chama nimezungumzia. Mpasuko utazidi kuwa mkubwa na kupingana kwa uwazi kabisa. Yani mpasuko utakuwa mkubwa na watu watapingana kwa uwazi, yani utaona kabisa, yani mapingamizi kwa uwazi zaidi kuliko tulivyoona. Nilitoa unabii juu ya machafuko na mtikisiko ambao ukipita video ya nyuma utaiona. Niliongea kuhusu Jezebel aliyokaa kwenye kiti na chini yake kuna maji, maji yakaanza kupigana. Sasa hivi yatakuwa makubwa, yatakayopelekea mtikisiko mkubwa sana zaidi ya vile watu walivyodhania. Mpasuko utakuwa mkubwa zaidi tena kwa uwazi. Na kinachofuata pia kuna mauti inalenga kutokea au kufiwa kwa ghafla kwa mmoja wa kwenye chama hichi ambaye ana jina fulani. Kufiwa kwa ghafla inatokea ghafla, yani ghafla tu inatokea kifo cha ghafla kwa mtu mmoja ambaye yuko kwenye chama hichi ambaye ana jina fulani, ambaye akitokea kila mmoja atasikia na kila mmoja atasema huyu kweli. Kwa itatokea kwa ghafla hilo jambo. Niseme tu kwamba mvurugiko uko katika hatari kubwa. Ndio maana nasema naombeni kuna vitu visetiwe sawa kwa viongozi wetu waliopo kwenye sehemu hizo, kwenye vyama hivyo, kwa sababu sisi wengine hatuna vyama. Kwa kila chama sisi tunashauri.
Kama kuna vitu haviko sawa visetiwe sawa, kwa sababu watu wanaona mtandaoni vinaonekana vitu vinavyoendelea. Kwa hiyo visetiwe tu ili mambo yawe vizuri, amani itokee, kwa sababu kuna mabaya yanakwenda, kuna watu wanaenda kubadilishwa mioyo, yaani watu ambao utakuta wengine walikuwa wana siri za pamoja kwenye vyama, unakuta watafarakana, alafu kuna mmoja watatoka, wengine wataanza kuongea hivi, yani watakuwa ni wabaya, kwa sababu watu ambao wanaojua vizuri sana wakitoka wanakuwa na mambo yanakuwa ni mabaya sana, yaani mambo yanakuwa ni mabaya zaidi ya vile haya tunavyoyaona. Mungu asaidie. Lakini Mungu akanitazamisha tena ACT Wazalendo, chama cha ACT Wazalendo kukutana na upingamizi mkali sana unaolenga kuleta anguko na maombolezo. Kuna upingamizi utazuka kwenye chama hichi, unalenga kuleta anguko na maombolezo. Anguko, yaani kitu kinawezekana kiko hai lakini kimeanguka. Biblia inasema una jina lililo hai lakini umekufa. Kwa hiyo utakuta wao wenyewe wanaona kabisa anguko ni kubwa, yaani wao wenyewe wataona kabisa anguko ni kubwa, lakini sisi tunaweza tusione anguko. Lakini pia kuna maombolezo ambayo yanawinda, yanawatafuta yatokee kuanzia mwezi wa 8. Haya niliyosema ni mwezi wa 8, na yale mengine Mungu atakonipa nitayasema na kuyaongea, ni kuyasema na kuyaongea. Lakini kuna dhoruba kubwa kwenye hichi chama tawala ambayo nimeongea ambacho inakwenda kutokea, lakini sisi hatupendi mabaya yatokee, ndio maana tunasema ili ikiwezekana tuombe, kwa sababu naamini kuna watu wa Mungu kwenye chama, kuna watu wa Mungu wako ambao Mungu anataka kuwatumia katika kuweka mambo fulani sawa. Kwa hiyo tuombe, tuombe, wala tusiweke uchama, wala tusiweke udini, wala tusiweke nini. Tuombe kwa sababu hii Tanzania ni ya kwetu wote. Mungu awabariki sana na nabii wa mwezi wa 8, na Mungu akinipa nafasi, na nafasi nitapata, nitakuja kueleza siri ngumu sana ambazo zinazokuja, zitakazokuja na zilizopangwa juu ya taifa letu, zilizopangwa, na nitaongea kuhusu madhabahu ambazo zinatumika, na nitaongea vitu vingi sana ambavyo vingine si ajabu hujawahi kusikia, lakini nitavisema ili waombaji tuombe kwa ajili ya kuliponya taifa letu. Kuna mahali ambayo shetani amekusudia mabaya sana juu ya taifa letu, lakini hatupendi yatokee haya, hatutaki kabisa. Kwa Mungu awabariki sana katika jina la Yesu, na niwatakie siku njema. Unaweza kulike na kushare kwa wengine zaidi, na Mungu akubariki sana kwa jina la Yesu. Ni Junior Prophet, barikiwa sana katika jina la Yesu, amen.